Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, sakata la hujuma ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba bado linaendelea kutengeneza vichwa vya habari kwenye stories nyingi ambazo zina trend kwenye anga la michezo hapa nchini Tanzania, na hivi sasa tunazo story kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili klabu ya soka ya Simba ambaye hivi sasa pia ni miongoni mwa wajumbe katika ile bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Uso mwingine ni Zakaria Hanspope ambaye leo ameweka wazi baadhi ya watu ambao wanaoihujumu klabu ya soka ya Simba, na hii ni baada ya Simba kupoteza michezo miwili back to back, mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo wa pili dhidi ya Ruvu Shooting. Akiwa katika kipindi cha Sports HQ cha EFM Radio, Hanspope amezungumza kinaga ubaga kile ambacho kilitokea, lakini pia akaweza kumtaja Said Tully kama miongoni mwa watu ambao wanawasiliana na mkurugenzi wa uwekezaji GSM kwa upande wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, lakini pia aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, uso mwingine ni Senzo Mbatha Mazingisa. Tuisikilize sauti ya Zakaria Hanspope akizungumza, alafu kisha tuje kuangalia kama ni fact alichokizungumza ama sio kweli, lakini pia majibu ambayo alimpatia Said Tully katika kipindi hicho cha Sports HQ cha EFM.
Huyo Engineer Hersi kama mimi nampa habari za Simba, manake za Yanga mimi nazijua.
Ndio.
Dakika 0 tu ikitokea mimi na jambo nataka kulisema nitalisema.
Timu ambayo sisi tumesajili Simba safari hii haikuwa timu ya kufungwa na timu nyingine yoyote. Sana mtu angejitahidi draw.
Manchester jana kapigwa, sio jana tu, Manchester mechi ya kwanza ya ligi kafungwa. Sasa hakuna, yani tuseme Simba ni zaidi ya hizi timu zote kwamba Simba haiwezi kufungwa. Simba imemsajili nani? Kuna mchezaji ana miguu mitatu pale kwamba Simba haiwezi.
Yes, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalikuwa katika kipindi hicho cha Sports HQ cha EFM. Ukisikia wakibishana kwa hoja Zakaria Hanspope, lakini pia Said Tully. Said Tully kama inavyofahamika alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Simba kipindi cha nyuma kabla ya kujiuzulu nafasi yake kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yalitokea. Wakati Hanspope alikuwa alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili kipindi hicho ambacho Said Tully alikuwa ni kwenye kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wanajuana wa watu na tayari wamekwisha kufanya kazi pamoja, lakini pia sana wanaijua klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo wanazungumzia kitu ambacho wanakijua. Kwenye madai ambayo Hanspope ameweza kuyatoa hapo mwanzo, kama ulivyosikia sauti yake akieleza kwamba kwa timu ambayo Simba wameisajili msimu huu, nyota ambao wanapatikana katika kikosi cha Simba hawakustahili kupokea kipigo back to back, mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini kwa maelezo ya Said Tully, yeye ameweka wazi kwamba Simba hawajasajili mchezaji mkubwa ambaye pengine anaweza akawafanya wasipoteze mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiuliza kama hao ambao wamesajiliwa, je, wana miguu mitatu na wengine ambao wanacheza nao wana miguu miwili? Hiyo ilikuwa ni kauli ya Said Tully. Lakini mbali zaidi, alipotuhumiwa kutoa taarifa kwa Engineer Hersi Said, amekanusha tuhuma hizo za kutoa taarifa, lakini pia akaweka wazi kama Engineer Hersi anamtumia yeye kupata taarifa, basi ina maana anazo nyingi sana za Yanga na pengine atazishare na watu wa Simba endapo itahitajika kufanya hivyo. Hayo ndo aliyozungumza Said Tully wakati ambapo alituhumiwa katika mambo kadha wa kadha ambayo alizungumza Zakaria Hanspope. Kwa hiyo hayo ni mambo tu ambayo yamejiri katika siku ya leo, na so far taarifa hizi za hujuma ndani ya Simba zimeendelea kuchukua headlines baada ya kusikia aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama Hashim Mbaga kuwa amewekwa ndani na siku ya tatu sasa katika kituo cha polisi Oyster Bay, na leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zimevuja zile encrypted chats, yani zile messages za siri ambazo alikuwa akizichati yeye na CEO wa zamani wa Simba ambaye sasa anaitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Senzo Mazingisa, na baadhi ya message ambazo walipanga jinsi ya kuihujumu Simba katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo ilionekana pengine kuna jambo ambalo linaendelea chini ya pazia ama chini ya kapeti Baina ya Senzo pamoja na mtendaji huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye alipumzishwa siku kadhaa zilizopita kutokana na hujuma za timu ya Simba, na alisemekana mapema tu mara baada ya Senzo kujiunga na Yanga kwamba aliendelea kuwasiliana na Senzo na kutoa taarifa ambazo sio sahihi kwa Senzo, na kitu ambacho kilimfanya viongozi wa Simba waweze kumpumzisha kidogo katika nafasi yake hiyo. Hapa namzungumzia Hashim Mbaga. Kwa hiyo mambo ya hujuma yanaonekana kuchukua nafasi na vichwa vya habari, lakini pia tumeshuhudia swala hilo la Hashim likiwa katika mikono ya vyombo vya dola, lakini pia bado wanaendelea kulishughulikia, na ndio maana tuna sita kuzishare hizo encrypted chats ambazo tumezipata kutokana na swala hilo kuwa katika mikono ya vyombo vya dola, na pengine wakimaliza uchunguzi wao, lakini pia wao kama jeshi la polisi ndio watatoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimeweza yani Hashim alitumiwa kwa kosa gani, lakini pia ushahidi na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukashare vitu ingali bado shahidi hazijakamilika, na ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye mlolongo wa kesi hizo ambazo zinamtuhumu Hashim Mbaga, mkurugenzi wa wanachama wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini kwa case ambayo ameizungumza Zakaria Hanspope na Said Tully tayari wamekwisha kumalizana kwa sababu umesikia majibu yao, lakini pia Zakaria Hanspope amezungumza mambo mengi sana katika interview hiyo aliyofanya na kipindi cha Sports HQ. Yote hayo ni kutokana na hujuma ambazo Simba inaonekana kufanyiwa katika michezo ambayo imepita, lakini pia jinsi gani ambavyo pengine wanatakiwa kutoka kwenye reli ili waweze kupoteza ubingwa msimu huu na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho kinaonekana kufanywa na wale ambao wanaihujumu klabu ya soka ya Simba.
Kutaka
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea, lakini so far kama tunavyojua imebaki siku kadhaa tu kuelekea ile dabi ya Kariakoo, lakini kabla ya dabi hiyo kutakuwa na mchezo ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga dhidi ya Gwambina, lakini pia Simba atakuwa na mchezo katika uwanja Uhuru dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurukumbi, mchezo ambao utapigwa siku ya Novemba 4 kabla ya kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi ambao utapigwa Novemba 7.
wa Uhuru.
Kwa hiyo so far updates bado ni nyingi kuelekea katika mchezo huo, lakini za leo ndio hizo kutoka kwa Zakaria Hanspope akizungumzia sakata la hujuma, lakini pia jinsi gani ambavyo Simba watajipanga kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, ikiwamo nyota wake wengi ambao wanaonekana kuwa na injury, wengine wakiendelea kurecover. Taarifa rasmi zinaendelea kutoka, lakini imethibitika kwamba Gerson Fraga Vieira huenda akaukosa mchezo huo sambamba na Meddie Kagere kutokana na injury ambazo zipo, japo pia hawajatolewa kwa 100% kwamba hawawezi kucheza mchezo huo kutokana na jinsi ambavyo wanaendelea kurecover na jinsi ambavyo mwalimu Sven ataweza kuwatumia katika mchezo ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2020 2021. Nipe comment yako, umesikia mabishano baina ya Said Tully na Zakaria Hanspope, unahisi kikosi ambacho Simba kimesajili msimu huu hakikustahili kupoteza michezo hiyo miwili dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Ruvu Shooting? Lakini pia hebu nieleze kama Said Tully yupo sahihi kwamba Simba ilikuwa na uhalali wa kupoteza michezo hiyo miwili kwani ina wachezaji ambao wana miguu mitatu.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.